Sema kweli hali imetukuta sehemu mbaya, mpaka sisi tumekimbia makazi yetu huku kata ya Msangano, tumekimbilia kwenye mwinuko kidogo hapo. Kwa hiyo tungekuwa tunaomba serikali tuangalie, kwa hii jukumu ni kubwa mno, nyumba, mifugo, kila kitu hamna. Hatuelewi tutalala wapi, hatuelewi tutakula wapi. Sisi tuko tu hapa tumekaa. Tungeomba serikali ifanye kazi yake, tusaidie angalau ituangalie. Hatuelewi tutakimbilia wapi. Sehemu yetu kimbilia, nyumba zetu ziko nne, kwa hiyo hatuelewi tutakula wapi, tutashinda wapi. Mazao yote yameshateketea mpaka saizi. Tungeomba serikali itusaidie, tuangalie kwa hili swala ni kubwa mno. Hofu yetu kubwa ni kwamba nyumba pamoja na familia haziko sawa. Wakubwa tunaoona watoto wote, wakubwa wetu hapo kuokoa maisha ya watu wengine huko mitaani, watoto pamoja na mifugo yapo kwa kuziokoa huko kwenye maji. Kwa hiyo saizi hatuelewi tunafanyaje, ndio maana tumeweka watoto huku wakae huku, ila sisi wakubwa tukimbilia angalau kule tuokoe roho zilizobaki kule, tupate angalau hata debe moja ambayo inaweza ikatusevu katika familia zetu. Kwa hiyo saizi hatuna chochote, hatujaokoa chochote mpaka saizi na hatujala, tuko hapa tunahangaika, hatuelewi huko, hatuwezi kwenda, maji hapo ni mengi balaa, hatuelewi. Tungeomba serikali tusaidie kwa hili swala.
Mimi naitwa Dorika Tennyson Sikaponda, mkazi wa kijiji cha Ntinga Milemwa B. Kule nyumbani kuna maafa makubwa toka ule muda wa saa 2:30 tuelekee mashambani, madaraja yalianza kutoka, na hivyo turudi nyumbani tukakuta nyumbani hali sio salama, na hivyo tulivumilia kuangalia linawezekana Mtongana akarudia sehemu husika, tukawa tumeingiliwa mpaka ndani za nyumba, maji yako humu ndani ya nyumba, hakuna chochote cha kuokota wala vyakula. Hivi tunavyohangaika huku hatujui waliobaki kule kama tutawakuta, na hivi tunahangaika na hatuelewi kama tutarudi, na hata pakupita hapapo ni maji matupu.
Kwa jina naitwa Henry Nelson Sinkala, mimi ni mkazi wa Msangano. Cha kwanza kabisa ni kwamba tuna janga la njaa. Ni kwamba njaa kweli tunayo katika kata ya Msangano na vijiji vilivyo jirani. Sasa watu walikuwa kidogo wanajikimu, mtu akienda kufanya kibarua anapata chakula. Lakini saa hizi huwezi ukaenda sehemu yoyote, maji yalivyotuzingira ni kwamba watu hata kwenye kibarua hawezi kwenda, maji yameingia ndani ya nyumba. Mpaka sasa hivi hatujui kinachoendelea kufuatana na maji yalivyokuja ghafla. Kwa mpaka sasa hivi kuna familia ambazo zimebaki hatujui zinaendeleaje, kwa sababu tumejiokoa kwanza kama sisi, lakini waliobaki hatujui wako kwa mazingira gani, kwa sababu kule kuna wazee, kuna watoto. Hapa mimi nimejitahidi, nimeokoa mtoto mmoja tu alikuwa pale shuleni, bahati nzuri tukashirikiana na walimu ndo wakawa tumewaleta huku, lakini wengineo hatujui kinachoendelea huko nyumbani. Yaani cha kwanza kabisa ni chakula, kwa sababu mtu unaweza kuishi hata chini ya mti lakini chakula kiwepo.
Mimi ndiye mkuu wa mkoa wa Songwe. Nimepata taarifa juu ya matatizo haya yaliyowapata. Nimeona nije nifike na mimi nijionee. Kitu cha kwanza nawapeni pole. Nawapeni pole hasa hizi nyumba 10 za huku na nyumba 3 za huku, kwamba madhara makubwa yaliyopatikana ni kwamba hawa wenzetu chakula chao kimeingiwa na nini? Na maji, kwa hiyo kimeharibika. Mimi kama mkuu wa mkoa hili nalichukua kwa hizi nyumba 13 naenda kulifanyia kazi. Lakini niwashukuru sana nyinyi wananchi kwa jinsi ambavyo mmejitokeza kuwasaidia wenzenu waliopata na matatizo. Huo ndio Utanzania, na moyo wa namna hii uendelee. Mwenzio jirani yako akipata matatizo, hata Biblia inasema ufike umsaidie, si ndio? Sasa tusaidiane na sisi serikali tupewe taarifa, na sisi tutakuwa karibu na nyinyi, na sisi tutaleta viwili vitatu tutakavyovipata huko tutavileta kuanzia leo hii. Ili viwasaidie wenzetu waliopata shida. Lakini sehemu muhimu za kuchukua tahadhari, hebu msiruhusu watoto kucheza kwenye haya maji. Angalieni sana. Mtu avuke haya maji pale ambapo ni lazima. Kama sio lazima asubiri mpaka maji yapungue. Hatutaki kupoteza Mtanzania kutokana na haya maji. Mmenielewa? Hilo la kwanza. La pili, kama tatizo hili litaendelea, Basi tutatumia majengo ya serikali kwenda kujihifadhi kwa wale ambao watakuwa wamepatwa na matatizo. Shule zitumike, kama kuna makanisa yatumike kuhifadhi watu. Lakini pia na serikali pewe taarifa kama matatizo yatakuwa yamezidi hapo, na sisi tutakuja kama kutahitajika mahema tutayaleta. Mmenielewa ndugu zangu? Ndio. Hii barabara ni kweli na mimi nimepita, imeharibiwa sana na haya maji. Watu wa TARURA mtawaona si muda mrefu, watu wa TANROADS wako hapa. Kwa hiyo nawaagiza kwa kutumia vifaa walivyonavyo, basi waanze kuitengeneza hii barabara ili iweze kupitika na huduma muhimu zote ziendelee. Hiyo ndio serikali ya awamu ya 5 inavyofanya kazi. Mmenielewa eh? Kwa hiyo saa hizi mimi nawatakia muendelee na shughuli zenu vizuri na tahadhari kubwa muichukue, hasa kwa watoto. Msiwaruhusu. Nimeona sehemu zingine watoto wanaanza kuvua samaki na nini. Ni kweli, lakini kuwe na tahadhari kubwa sana. Msiwaachie watoto peke yao kucheza cheza kwenye haya maji. Tumeelewana? Ndio. Basi naomba sasa mniruhusu niende sehemu zingine na nirudi nikashughulikie haya matatizo ya hizi nyumba 13.